Kwingineko, viongozi kutoka maeneo ya pwani ya Kenya sasa wametangaza kuunda chama chao kitakachowawezesha kushiriki katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa mwaka wa 2022. Gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi ametangaza kwamba hiyo ndiyo njia ya pekee ya kuhakikisha kuwa wapwani wanaheshimika. Akizungumza katika sherehe ya kumkaribisha askofu mpya wa Kianglikana wa Mombasa Alphonse Baya, Kingi amesema kuwa wakati umefika kwa wapwani kujisimamia katika uchaguzi ujao.
Kama wapwani hatuingii nyumba ya mtu yeyote. Kuanzia sasa mpaka kura ya 2012 tutakuwa tumejenga nyumba ina vyumba vya kutosha, tumeweka magodoro na tutalalia wenyewe. Hatutaombaomba tena sisi makazi ya kulala. Na swala hili tutalizungumzia pande zote za pwani. Wakati umefika watu watoke huko waje waombe chumba cha kulala hapa, lakini sisi kila wakati wa kura tunaomba pahala tuweke vichwa vyetu. Haya mambo yote tutazungumza kwa kina, tuone ni vipi pwani inaweza kuja pamoja na mwaka wa 2022 iwike na isikike kikamilifu.
Tunapokuwa viongozi tunahimizwa kuongea katika laini moja, lakini kama wewe ni kiongozi bado hujaweka msimamo, uko katika vuguvugu, bado hujaeleweka. Lazima uwe katika moto ama katika baridi. Sasa viongozi wetu katika taifa letu la Kenya, wale ambao ni wakuu, ambao wanasema wao wako ndani ya serikali ama wao ni serikali, wanaongea na vinywa viwili. Wanasema nchi hii inaongozwa na katiba na sheria.
Tushirikiane, tuhakikishe tunapohakikisha kwamba uongozi wa kanisa uko sawa, uongozi wa kaunti uko sawa, vile vile uongozi wa nchi tuhakikishe uko sawa.